Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi. Naona ndio mapya mapya yanayofanyika na tunaendelea kusikiliza ili yatokee mengine mapya mazuri. Mwasham Baba Askofu Ludovick Joseph Minde, askofu wa Jimbo Katoliki Moshi, na uliyetuongozea ibada hii pamoja na mahubiri makini kabisa. Mheshimiwa Padre Deogratias Matika, wakili wa Baba Askofu, Mheshimiwa Padre Dr. Changwe uliyemwakilisha Askofu Msonganzila wa Jimbo la Musoma, Mheshimiwa Bakapelano wa hapa nyumba ya asili, Mheshimiwa Padre Paul Uria, Monsinyori, mapadre, itifaki yenu ikiwa imezingatiwa. Mheshimiwa sana mama mkuu wetu mpya Sister Dr. Mama Mayola pamoja na halmashauri yake, Mheshimiwa Mama Makamu Sister Madina Chua na uongozi ambao tunamalizia, uongozi wa provinsia kwa ujumla wake, provinsia zote mbili, masista wa shirika hili la CDNK, masista wageni na hasa waliowakilisha wakuu wa mashirika. Kama uko hapa na mama mkuu hayuko, maanake ujue umemwakilisha. Wapendwa walelewa wetu wa ngazi zote, wazazi pamoja na wapendwa wetu mliotoka kwenye taasisi mbalimbali. Tuna mtoto wetu Magdalena Bahati. Hebu simama upunge hapo ulipo. Magdalena Bahati. Huyu ni mtoto ambaye tulimlea tangu mtoto, tangu akiwa na siku moja, na sasa ni daktari. Kwa hiyo yuko nasi daima, anakuwa nasi. Wapendwa vyombo vyetu vya habari pamoja na wote tuliokutanika hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa tukio hili kubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Leo sina neno la kusema, ilikuwa niimbe tu. Sasa Bwana umetimiza ahadi yako, waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Lakini asife, hapana. Ili ayaone hayo makuu yakitendeka. Simeoni alikuwa tayari, maana alikuwa mzee, bado naona nina siku siku kidogo. Basi namuomba nioneone hii kazi ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia zawadi kubwa ikiendelea katika shirika hili la bibi yetu wa Kilimanjaro. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu na naomba tumpe sifa na utukufu. Kwa kweli ametuzawadia, na tena kwa namna ya pekee kabisa tulitazamia kwanza kuwa na mkuu wa shirika la mapadi wa Holy Ghost kutoka Italy, maana yuko huku nchini, amekuja kwa ajili ya provincial chapter, yuko kule Arusha. Amesema asubuhi ameshindwa kufika kwa sababu ana ibada ya misa, nafikiri ya kuwasimika pia labda viongozi wao wapya wa province. Lakini tunaye huyu mama yetu aliyemwakilisha, tunasema mama yetu Maria Felistas aliyelea shirika. Felista amesema miaka 40, nikamwangalia vibaya, kumbe ni 42. Miaka 42 amekuwa mlezi wetu katika shirika. Naomba usimame kwa heshima kubwa wewe upunge. Mara ya pili, simama tena tu. Basi tumepewa hii heshima kubwa ya kuwa nao. Nimeona nikimtambulisha kabla sijamueleza hii itifaki. Okay, asante. Kabla sijasahau, kuna mawakili, hebu wasimame wale mawakili kutoka sehemu mbalimbali. Nisiposema nitasahau baadaye. Mawakili ambao mko hapa. Okay. Asanteni sana. Basi kwa ufupi kabisa Kwa nini tunafika tumempata huyu mama mkuu? Ni kwa sababu basi baada ya huyu mlezi wetu kutolewa kwa miaka hii 42 kuanzia mwaka 1931 mpaka 1973, tumekuwa na uongozi wa mpito huo, hatuhesabu kwa mama mkuu, lakini mama mkuu rasmi kabisa amechaguliwa mwaka 1976 ambaye alikuwa ni Mama Cecilia Mbuya, ni marehemu kwa sasa. Basi baada ya hapo tumeendelea na chapter mpaka leo tumempata Dr. Sister Mayola ambaye atakuwa ni mkuu wa shirika wa tano katika shirika hili la Bibi Yetu wa Kilimanjaro. Basi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa upendeleo wa shirika hili ambalo amelitunza akijua kwamba mwanzilishi wake baada ya kufa kwa muda mfupi ameanzia mwaka 1927. Kumbe tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, amelitunza, amelilea shirika mpaka siku hii ya leo tunaonekana kama tulivyo, kama Mhashamu Baba Askofu alivyosema, haya makuu ambayo anayaona ni kweli yapo, lakini kama sio mkono na neema ya Mwenyezi Mungu, lakini pia na hawa mababa askofu kuanzia yule mpaka hapa tulipo, tusingekuwa kama tulivyo. Kumbe tuna haki kabisa ya kumshukuru Mungu kwa hii zawadi kubwa kwa shirika letu.